Hello guys, nakuaje, maendeleaje na familia, habari za siku, habari za mida. Ramadhani Karim bana, tuko nayo mwezi wa pili hapa, na leo nimekuletea mtu ambaye ni special sana, na mimi ni mwenyewe Jackson kama unavyomuona. Kipindi kirefu sana tulitamani kuwa naye, lakini ilikuwa ni kama kashikashi, mambo mengi, ilikuwa ni issue kubwa sana kukutana naye, lakini leo nimepata nafasi, so natamani tupige naye story, tujue mitikasi mikakati ikoje ya kazi, familia, mazingira nyumbani kwetu kama wazalendo Nyarugusu tuko vipi. Tuendelee na hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV. Endeleaje?
Salama mdogo wangu, karibu.
Za siku nyingi.
Sure, tunamshukuru Mungu.
Okay, kwanza kabisa natamani nijue mazingira ya kambini unaonaje kwa kipindi hiki chote hapa?
Si tushazoea. Mwanzoni kidogo ndio ilikuwa ugumu, lakini sasa hivi tushazoea.
Kawaida. Okay.
Tushaona ni kawaida, maana tope yetu, jua letu, yani vumbi ya kwetu, yote tushazoea humo humo.
Okay, na ni vipi kwa changamoto kubwa ambalo unaona labda kwa upande wako kambini inakuwa ni kitu ambacho kinakuboa sana, labda ni kipindi cha jua au labda masika?
Kwanza mimi kinachoniboa ni swala la kufungiwa show.
Show.
Si wengine tunapenda sana vibe, kuenjoy nini, burudani, kutoa burudani kwa watu. Unajikuta umefungwa sana, yani umebanwa sana, ili utoe burudani unahitaji yani vibali kibao, yani ujisalimishe huko na kule, yani hicho kidogo ndo kinaboa, lakini mambo mengine kabisa yako sawa, ni kama nyumbani.
Yako fresh. Okay. Na kama nyumbani, okay, tunashukuru. Na vipi upande wa sanaa ya uigizaji, comedian labda tuseme, unahisi labda kwa kipindi hiki ni kazi zinaenda au tupo tunarudi nyuma?
Sisi tunamshukuru Mungu kuhusu swala la kazi za sanaa, kwa kweli mambo sio mabaya, kazi zinaenda, maana tunaendelea kupambana kama tunavyopambana siku zote, lakini tuseme kwa mwaka huu inabidi kuongeza kasi sana, maana sanaa kama inaenda kuisha hivi. Ukikaa ukiangalia kama ndo tunaenda kuitelekeza hivi, sasa tujui tunaachia nani wakati hakuna kipya kinachotoka.
Kama naenda kuisha. Okay. Ndio.
Dhidi yote tunaojitahidi kuyafanya ishafanya. Sasa inatakiwa tuingize akili, yani tubuni miundombinu. Wenzetu wanasema plan B.
Plan B
Maana hizi A tulizokuja nazo zilienda afu zimefika.
mwisho.
Kwa hiyo inatakiwa tuchukue plan B.
Okay. Hapo hapo kwenye sanaa unasema kwamba kwa miundombinu sasa hivi ni kama tuende ni vile tunatumia ile ile ya zamani. Unahisi labda issue kubwa, changamoto kubwa kwa vijana ambao wanajitahidi kufanya hiyo kazi afu haiendi kama walivyokuwa wanatarajia, labda kwa mapato, kupokelewa na watu tofauti, unahisi changamoto ni nini sasa?
Watu tumechezea hela. Yani tumeichezea hela sana. Kwa siku tumeshindwa kuelewa kuwa wanaotusapoti pia ni binadamu, muda wote wanaweza wakachoka. Kwanza wanafanya kazi, lakini pia wanaweza wakafukuzwa kazini, maana yote inawezekana. Sasa vijana, sanaa kempo, watu wengi tumechezea pesa, na yani niseme kifupi, tumechezea fursa, maana tumepewa fursa sana na ndugu zetu waliopo Marekani.
Fursa.
Walitudhamini vya kutosha, walitubeba vya kutosha, lakini sisi ndo tulikuwa tena hao hao wabaya.
Kivipi sasa? Natamani nijue ni ubaya
Ubaya wetu ulitoka hapa. Kwanza tumeendekeza sana ulevi, tuliendekeza ulevi kuliko kazi, lakini pia na umalaya umo umo, na hata hivyo pia tulishindwa kufanya kazi kwa wakati.
Ndio. Okay.
Mtu anatuma hela yake ili uweze kufanya kazi, baadaye unashindwa kufanya kazi yake kwa wakati.
Okay.
Hiyo ilianza kutufanya sisi tunaanza kuwa, yani kuvunja ule uaminifu na watu wanaotusupport.
Ndio.
Hilo ni moja. Lakini pia mtu anaweza akakwambia bwana, fanya huu mziki, wewe unashindwa kufanya. Unashindwa kufanya mziki ule, unaanza kufanya mziki ambao uko tofauti na ulioambiwa, au unaukawiza huo mziki kupeleka kwa wakati ili uweze kupostiwa. Kwa mambo ni mengi ambayo kiukweli yamefanya management au watu wanaotuthamini kuvunjika moyo.
Yeah.
Kwa sisi wenyewe ndo tumechezea fursa zetu. Kuna mtu mwingine anatolewa hapa, anapelekwa Dar, anapelekwa sehemu tofauti huko, anachoenda ukifanya tofauti na kitu ambacho kimempeleka.
Okay. Ndio.
Yeah. Walijitahidi sana kutubeba, lakini ni sisi wenyewe ndo tumewavunja moyo.
Lakini tukawa chanzo cha kuwavunja moyo. Okay, na hiyo ilitokea labda kwa
Maana kuna baadhi ya vitu tunavifanya ambavyo sio walivyotuagiza.
okay. Na ilitokea vipi yani kwa watu wengine au na kwako pia ilikukuta hivyo hivyo?
Mimi naweza kusema mimi naona, maana sanaa ya hapa nimeikuta, Nilikuta ikiwepo na nimekuta vijana wakiwa na mabosi wengi, afu walikuwa na pesa kutuzidi hata sisi tulio DRC, maana walikuwa na sapoti kubwa kutuzidi hata sisi.
Ndio.
Sasa na mimi nimekuja nikaingia kwenye huo mkumbo.
Yaani
Maana sanaa iko hivyo. Unajua unaweza ukawaambia wenzako kwa sababu wewe hujapafika. Fika hiyo sehemu alafu utaona.
Unaona changamoto
Kwa hiyo ukija naona unakwenda nao humo humo.
humo humo. Chimbi kwamba sasa hivi sisi tumedondoka yani kwa upande wa uigizaji.
Yaani kusema ukweli sanaa sasa hivi kidogo inalegalega, yani ndio ipo kama mlima fulani hivi unataka kudondoka, kama kikuta fulani hivi, suni tu kitadondoka.
Yeah. Yeah. Na wengi walitegemea labda kwa upande wa comedy, kwa watu walipokuwa wengi sasa hivi labda tungekuwa na sehemu kubwa na watu ambao walikuwa ni tagi kubwa sana walikuwa ni Mamazu pamoja
Na nini?
na Gatuso. Ilikuwa ni tagi kubwa sana mbili ambazo tulikuwa tunategemea labda kesho kesho kutwa tutageni faida, lakini kwako hapo umesema kwamba hadi sasa hivi bado ni hakuna tunachotembelea, plan B bado hatujafika. Unahisi labda kilichowashusha zaidi kutokufanya vizuri kwa vile tulivyokuwa na madhumuni na nia yetu, unahisi chanzo ni nini?
Kwanza walianza bifu mapema sana, hata hawajafikia kwenye level, hawajafikia sehemu husika. Ndio kwanza mnajitafuta hapo, bifu zinaanza.
Okay.
Ile combination walikuwa nayo ilikuwa nzuri sana, ingewasaidia, ingewafanya waende viral sana, lakini wao walianza kujenga bifu kuhisi labda hicho ndo kitawasaidia, wakati ndo kilienda kuharibu sana yao wote kabisa.
Kini kilicho kweli?
Lakini laiti wangekuwa na ule umoja, wangefanya kikubwa sana, hata sisi tusingesikika, hata nyie media msingetutafuta sasa hivi, mngekuwa mmewaegemea wao tu, kwa sababu kasi ilikuwa ni kubwa, hapo walikuwa vizuri.
Kwa nini sasa?
Ila walichoingiza bifu tu hapo hapo ndo walianza kugawa vitu vyao.
Okay.
Walianza kugawa umoja wao na wakaanza kugawa zile talenti zao.
Hivyo yani. Baada ya bifu kuingia kati.
Wakati talenti ni nzuri, mkiwa wawili afu nyota zimeendana, mnafanya vitu vikubwa sana. Lakini mkianza kujigawa tu, ni mmoja kati ya madhaifu makubwa, imeanza kuvunja baadhi ya vitu.
Kweli.
Kwa hapo ndo walianza kuingiza madhaifu
Hapo kwenye bifu.
kwenye bifu. Lakini lo bifu wangekuwa hawana, wangekuwa wamefanya vitu vikubwa sana. Hivyo sasa hivi hakuna, uende kwa nani? Utaenda kwa huyu au uende kwa huyu? Wameanza kuwagawa mashabiki mapema na bado hawajawa na mashabiki. Ndio kwanza walianza kuwatengeneza mashabiki, nyinyi mmeanza kugawa.
Shida sana.
Ingekuwa heri wangeyatengeneza kwanza mashabiki wengi sana, wengi sana, afu baadaye ndo wagawa. Lakini sasa hivi mnaanza kugawa. Kwa waligawa mapema, na hiyo ndo chanzo cha wao kuanza kuyumba kwenye sanaa.
Okay. Wewe kama kaka mkubwa ambaye unaelewa hayo masuala na sanaa kwa upande fulani, kama ulivyosema kwamba changamoto ni hiyo kubwa kwa wenyewe wawili, lakini pia plan B ni vile hakuna. Tutegemee nini tofauti ambacho kitakuja kutokea hapo mbele kwa uelewa wako, labda unaweza kusahisha sehemu fulani, kuyapangilia masuala ili mambo yaende vizuri.
Na ndio maana nimesema sanaa inaenda kufa. Yaani inaenda kuisha.
Naenda kufa vipi sasa wakati bado upo na una survive, wengine wapo?
Mimi kuwepo nipo, lakini sasa hivi naanza kufikiria mengine.
Ndio.
Na ndio maana tunaambiwa tumechezea fursa, pesa tumezipata, lakini hakuna chochote. Na sanaa huisha vibaya mno. Inaweza ikakuisha sanaa ukakosa hata buku ya kupanda boda usipokuwa makini.
Ndio.
Na maana haukujiandaa kabla ya kujua kwamba hii kazi kuna siku itaisha. Na usipojiandaa hata ndala utatembea na ndala ambayo imeisha. Baadaye utakuwa kama 20%. Angalia 20 alivyokuwa na sanaa yake.
Okay.
Sanaa imeisha, mwisho wa siku sijui mvuta bangi sijui tuite nani.
Hiyo ni mambo mengi sana.
Sasa hivi haeleweki. Mwangalie Chidi Benz, ule Chidi sasa hivi yuko wapi? Bange sio bange, sijui kunenepa sio kunenepa, sijui yupo kama msukule fulani. Sasa hivi amekaa sijui sehemu ambazo wale ambao wameathirika na bangi. Hiyo ndio sanaa. Ukiichezea vibaya utaenda huko huko. Ndio maana nawashauri wadogo zangu
Ila kwa wewe kabisa umejivua mzigo kwamba ni wewe hutaki tena kwenda mbele, unawachia madogo pambane.
tuwe makini. Sio kwamba sitaki kwenda mbele. Huko mbele nishaenda na nyuma nisharudi. Mimi nilienda mbele nikarudi nyuma. Umeona, ni vile tu tumezichezea fursa.
Okay.
Lakini mbele ipi ambayo mimi naitaka zaidi? Au nilikuwa natarajia nifike mbele ipi? Sema wewe unataka mbele ipi, ulikuwa unasema wewe?
Mimi kabisa yani kiupande wangu hamna chama cha mafanikio makubwa zaidi hapa tulipofikia.
Kama mbele ipi? Sasa kwenye kambi bwana, mafanikio makubwa yatakuwa vipi?
Nina nyumba Kongo, sasa nataka ingine mafanikio gani?
Tayari tutafanikisha.
Mfano, nina hiyo nyumba Kongo, sawa eh?
Okay.
Haya, mafanikio gani mengine nayataka? Nataka niende niwe nani? Beyonce. Hata Beyonce mwenyewe ameshindwa hiyo, naye alifika wapi? Au Chris Brown. Chris Brown na yeye pia ameishia wapi?
Okay. Basi sawa, hamna shida. Nafikiri
Au niwe nani? Kingwendu. Hebu ni imagine Kingwendu amefanya sanaa miaka mingapi, yuko wapi?
tofauti sana.
Kwa sanaa huwa inaisha.
Okay.
Ndio hilo lisikia Kanumba alisema na ngoma ikivuma sana inakaribia kupasuka.
Okay.
Kwa hiyo hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho, lazima kiwe na mwisho.
Mwanzo.
Ila tu ninachowashauri vijana kwamba unapokuwa unafanya sanaa yako unajipanga, maana itaisha, mwisho wa siku utakosa buku. Kula kidogo, jua akiba. Bado unapewa 300,000, nenda studio. Na hivyo sidhani kama sasa hivi kuna msanii anapewa 300,000 tena ili aingie studio. Sidhani. Ilikuwa zamani mtu unapewa hata 500,000, mnaenda studio tuko, wengine wana enjoy, wengine ulevi umo umo studio. Ilikuwa sana hiyo swala. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu.
Okay. Basi kidogo tuachane sanaa ya uigizaji, comedian, serious movie, tuende upande wa sanaa yetu ya muziki ambayo sasa hivi inaonekana ni nafasi kubwa sana ya watu kujisogeza mbele kutafuta kipato. Hivi unahisi labda ni sawa kati ya Nyago na Kizoboi kuwalinganisha kwenye sanaa ya uimbaji yani?
Pale ni watu wawili tofauti. Kuna mwimbaji na mwenye fujo.
Tuelekeze hapo, mwimbaji na mwenye
Yaani kuna mtu ana fujo kwenye sanaa, kuna watu wanaleta kelele kwenye sanaa, ndo wa Kiozo Boy. Wale ni watu wa ndindi. Yaani yule ni mtu wa kelele tu, yaani ile vurugu, lakini si mwimbaji.
kweli. Sasa inakuwaje mtu ambaye sio mwimbaji kawa mwimbaji? Yani sijaelewa.
Ni vile sasa alijiingiza kwenye vile, lakini ye si mwimbaji, ila yeye ni mtu wa kelele.
Ila kwa upande wa Nyago ni
Nyagomeni ni mwimbaji ambaye anajitafuta.
okay. Kulingana na mitikasi ambayo inaendelea nyumbani kwetu Nyarugusu, watu wengi sana wanakuwa na mpushi Nyago kama vile ni anakosea kujipeleka peke yake kimuziki. Unahisi labda ni sawa kwa kumkashifu vile?
Yeye yuko vizuri. Sasa anataka nani ampeleke? Ajipeleke peke yake. Yeye anataka ampeleke nani? Au nani ampeleke? Kila mmoja anapambania kombe lake.
Okay.
Kila mmoja anapambania kipaji chake. Sasa wewe na kipaji chako unataka mimi ndo nikipambane? Nikupambanie wewe ili uende wapi? Jipambanie peke yako. Sasa unataka upambaniwe na nani usipojipambania? Kwa hiyo wamwache afanye kile yeye anachojua, ndo hicho hicho.
Okay.
Na hiyo ndo sanaa. Sanaa kwanza wewe mwenyewe uwe na akili, uwe mwenyewe mpambanaji. Sawa, kuna mtu atakusupport kila 200-300, sio mbaya. Lakini sasa hiyo 300,000 wewe unaitembezaje? Wengine wanaenda kwenye ulevi. Kama kuna wadogo zangu wengine na waona wengi sana. Yeye atapewa hela ya kuimba wimbo, sasa hivi unamkuta kwenye mababa. Yupo kule ana enjoy. Alafu ashaita vitoto viwili pale, shisha kwa wingi, sigareti hata alikuwa havuti unakuta sigareti nyingi, star huyo.
Sawa, unampeleka huko.
Tena kwenye gongo. Afadhali labda hata atumie bia. Wengine ni kwenye gongo kabisa, huku akiwa anawaburudisha na wengine. Sasa hiyo ina maana gani? Lakini mwenzio akitumiwa hicho kidogo, unaona anafanya kamziki kapya kidogo, mara anamkokota aliye naye karibu, hao wadogo zake anawaingiza kwenye sanaa.
Anapitisha njia.
Sasa afanye nini? Ampeleke nani? Kwanza yeye mwenyewe anajitafuta, na ndo amtafute na mwingine, anawasaidia pia wengine kwa kujitafuta humo humo.
Okay.
Hakuna ubaya, yuko vizuri, wamwache.
Okay, basi sawa. Kwa wewe kama kaka mkubwa, natamani labda una maneno machache ya kuambia wale ambao hawajajua tunapoelekea kwenye sanaa yetu, kwa maana wamesema kwamba sanaa kwa upande fulani ni kama vile tunaenda kufeli kabisa kubuma. Labda una maneno machache ya kuambia waweze kusikia.
Ya, jambo la kwanza naweza kusema jamani, tupambane. Ile kasi tuliokuwa nayo sio sasa hivi, kasi imepungua. Hivyo tukijitahidi kupambana tutaenda viral tena, tutaiamsha tena Nyarugusu. Lakini Nyarugusu sasa hivi kama imelala, sio kwa comedian, sio kwa kuigiza na sio kwa waimbaji. Kwa hiyo tumelala. Naona kidogo kama nawasikiliza hivi wanamuziki wa gospel wanakuja hivi kidogo kama kuja kupindua meza ya sanaa ya waimbaji hawa tuseme wa kidunia.
Kwa nini? Ni kwa sababu moto wetu kama unaenda kulegalega hivi. Kwa hiyo niwaombe tu wadogo zangu wana comedian mnaopambana kwa ajili ya kufika mbali, acheni bifu za kishenzi, fanyeni kazi, mjiunge, kueni pamoja, fanyeni kazi na mtaona matokeo. Lakini mnapoanza kutengana, mnaanza kuwapa wengine nguvu, maana mnaanza kuwagawa mashabiki mapema. Lakini pia niwaombe kwa wale wapambanaji, Mungu awabless sana, endeleeni. Sisi tumebaki kama washauri, japo tunafanya kazi, lakini tunabaki kama washauri pia kwenu. Endeleeni kupambana, lakini pia usishindwe kufollow akaunti yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya YouTube. Pia tuna kazi ambazo tunazifanya. Wengine wanasema oh, ushaisha. We mara ya mwisho kuona movie yangu ilikuwa lini?
Kwa lini?
Lakini pia usiseme nimeisha wakati wewe unanifuatilia. Hapana. Ukisema nimeisha ina maana wewe ni wa mkumbo, unapelekwa na mkumbo. Ukiona it ndio unaenda nayo, na hiyo it sio kwamba umeiona, umesikia kwa watu. Kuna kakitu fulani ndio unaenda nako. Huyo mtu. Kwa hiyo sio shabiki wa namna hiyo. Shabiki ni yule anayemfuatilia msanii wake kwa vyovyote vile. Mara kwenye peji zake zote unaenda kugusa kule, unaangalia, unaona huyu bwana ana muda hajaachia kitu. Why? Unaenda kumtafuta kwa nini? Lakini tu sio unamuona mtaani au kwenye comment hapo nitaona tu sasa hivi utasikia umeisha. Nimeisha vipi? Mara ya mwisho wewe kuniona ilikuwa lini? Kwa hiyo tusiwe na mkumbo. Kazi ninazo lakini sina it. Unaweza ukawa na kazi lakini hauna it. Kwa hiyo kupata it sio jambo rahisi, inatakiwa akili.
Okay.
Na mimi bado nafikiria ili mradi niwape it comedy.
Sawa. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako. Bwana, tulikuwa naye mwenyewe mtu mkubwa sana nyumbani kwetu hapa ni Jackson mwenyewe Kizazi Kipya. Naamini ulitamani sana kumuona kwa muda mrefu. Leo tulipata nafasi ya kupiga na story full exclusive Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy.